Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na pia na Wakristo nyote na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Rehema na fadhili zitokazo kwa Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nanyi. Kuna hili jambo ambalo nataka tuweze kulizungumza na Waislamu, ni jambo ambalo linahusu mahulid, ama kwa kilugha ingine ambayo mnaweza kuelewa, acha nitumie Kiingereza, inaitwa birthday. Kuna huo ni upotovu ambao uliletwa na watu wa dhehebu wa Kishia. Sasa nimechunguza hilo jambo katika hadithi yeyote, hakuna hadithi ambapo nimelipata, na hata katika Qur'ani hakuna mahali ambapo nimelipata, na hata kuna madhehebu ambayo ya Kiislamu kama watu wa kunao wa Kishia ndio walioileta. Sasa kuna wengine kama watablighi, kunao wengine wa Kisuni hawana. Sasa nyinyi watu wa dhehebu la Kishia mlitoa huu upotovu wapi? Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kusherehekea kitu kama hicho, na hajawahi kuamrisha maswahaba wake waweze kusherehekea hilo jambo happy birthday. Lakini watu wa Kishia hata waleo wanaisherehekea. Kwa hivyo mnapokuja kutushauri hapa na kutuelezea mambo, kutuambia kwamba tunafanya hivi tunafanya hivi, kwanza kabisa mwanze na kuangalia yaliyo ndani yenu, maana mnafanya upotovu mwingi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam hajanena wala hajaamurisha lifanyike. Hajasema katika hadithi, katika Qur'ani hajasema, lakini Waislamu mnafanya hilo. Kwa hivyo nangojea majibu yenu bila matusi, munielezee hii sherehe mliitoa wapi, kwa hadithi ipi ama kwa aya gani katika Qur'ani? Maana hakuna aya yeyote, hadithi yeyote ya Mtume Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kufanya hilo, hajawahi kuamrisha maswahaba. Maana kama angeamrisha maswahaba wake wangekuja kuisherehekea. Maana hiyo tabia imekuja miaka ya 600 baada ya kufariki ya kifo cha Mtume Muhammad huko Misri. Sasa nyinyi mnaoisherehekea munje hapo kwa comment section mtuelezee. Kisha nikimalizia, ningependa kuwajulisha kitu kwa Waislamu na pia kwa Wakristo. Tarehe 8 mwezi wa 11, baada ya hii debate ambayo tuko nayo hapo Mombasa ikiisha na Dr. Sule, sasa tarehe 8 itakuwa nafikiri ni Jumamosi, kutakuwepo na mjadala kati ya Wakristo na Waislamu, na mada itakuwa ni je, kati ya Biblia na Qur'ani ni kitabu kipi cha Mwenyezi Mungu? Maana hilo ni swali ambalo tunapaswa tujiulizie na tuulize na tupate kujua. Kwa hivyo Wakristo tukutane pale, itakuwa YouTube channel ya Habari Njema TV. Waislamu tutawawekea mada na hoja ambazo hawataweza kuzivunja. Kutakuwepo na walimu wengi, ijapokuwa mada itakuwa ni kati yangu na Halifa. Kutakuwepo na walimu kama Paul Hassan, tutakuwa na yeye, kutakuwa na wengine Karede, watu kama hao. Kwa hivyo muweze kujitokeza mahali pale, tujuwajengee Waislamu hoja, tuwawekelee hoja ambazo kuzivunja ni ngumu. Tutakuwa na Teacher Sam, karibuni mahali pale tuweze kuwawekea hoja. Na pia nanyi Waislamu, karibuni mahali pale mtoe hoja zenu na mtujibu hoja zetu kulingana na vile tutakavyowauliza.